Kutupa nafasi hiyo.
Na kama njia mojawapo ya kuwawezesha vijana kujiinua na kujikimu kimaisha, serikali ya kaunti ya Kiambu imezindua mradi wa utengenezaji wa kabro katika vituo vya mafunzo ya ufundi. Uzinduzi huo ulifanyika katika kituo cha mafunzo cha Muguga Kabete, ambapo mashine maalum zitawekwa kwenye kaunti ndogo zote 12 ili kutoa mafunzo ya kiufundi kwa vijana. Mradi huo unasemekana utawapa vijana ujuzi na fursa ya kujipatia kipato, huku pia ukiboresha miundombinu ya barabara na njia za wanaotumia miguu katika eneo hilo. Tayari mashine zimeanza kuwekwa katika maeneo ya Ruiru na Juja, huku mawe ya kabro yanayotengenezwa eneo hilo la Muguga yakiwa yatatumika kwanza katika barabara ya Kabete na maeneo jirani kabla ya mradi huu kufanyika katika maeneo yote ya kaunti ya Kiambu.
Project for this county because it will not only create employment for the young people, but also diversify and enhance our training. What that means is that we will have young people working in the production of the cabros, operating the machine. It's a heavy-duty machine. At the same time, very many other young people will be employed to lay the cabros in our roads to beautify our towns.
The TVET require that we do 70% practicals and maybe 30% theory. And basically, when you do the practicals, we usually attach student outside. But with these cabro making machines, we believe that most of those students will be able to do their practical.
Na hapo tutakuwa na vijana wengi kwa kazi. Almost I expect kwa hii sub county ya Kabete tunafaa kukuwa na vijana 200 kila siku wakiwa kazi.
Kwingineko.